Shukrani.
Hapa ndo Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ofisi ndogo ya Dar es Salaam. Ofisi kubwa iko Dodoma.
Asante. Ndiyo.
Na mimi nilipata maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba niwapokee. Mlikuwa wageni wake, ila kutokana na ratiba zake kama mnavyofahamu zimekuwa nyingi. Kwa niaba yake niwapokee, niwasikilize na nimpelekee taarifa. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Naomba nichukue fursa hii kukaribisha mkuu wa msafara uweze kujitambulisha na kutambulisha ulioambatana nao, kisha nisikilize ujumbe wenu.
Asante sana Mheshimiwa Dr.
Okay.
Dorothy, tunakushukuru sana sana kwa kutenga muda wako adhimu kuwa pamoja na sisi kutekeleza hilo ambalo umetuambia kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mbele yako ni msafara wa baadhi ya viongozi wanawake wa Katoliki Tanzania ngazi ya kitaifa na dunia kwa upande mwingine. Nitajitambulisha mimi alafu nitawaruhusu kwa kuwa wanajua kuzungumza, kila mmoja sauti yake isikike. Kwa majina mimi ni Mama Evelyn Malisa Ntenga, ni mwenyekiti wa wanawake wa Katoliki Tanzania. Na nilioambatana nao.
Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Stella Rwegasira, ni mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini pia ni katibu wa WAWATA Taifa.
Mheshimiwa, naitwa Dora Chongolo, ni mhazini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na pia ni mhazini wa Taifa.
Mheshimiwa, hongera kwa kazi. Naitwa Rose Semiti Mlangi, ni mratibu pale ofisi za WAWATA Taifa hapa Dar es Salaam. Nimefurahi kukuona.
Asante.
Mheshimiwa, naitwa Frida Mtita, ni katibu msaidizi wa Chipukizi Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Asante. Tumekuja na chipukizi kuonyesha tu adhima yetu ya kwamba bado tunahitaji kuwalea vijana, maana tunang'atuka na tunapoondoka tunatamani kuwe na watu wa kupokea kijiti na kuendelea.
Ndio. Ndio. Succession plan.
Ndiyo.
Ndio.
Mheshimiwa Waziri, ujumbe wetu ulikuwa mahususi kama ulivyosema, wakati tunaadhimisha jubilei yetu ya miaka 50 ya Umoja wa Wanawake wa Katoliki Tanzania tarehe 11 Septemba 2022, ambapo Mheshimiwa Rais alikuwa ni mgeni rasmi wa shughuli yetu. Tulikuwa na mpango wa kuzindua kitabu chetu ambacho ni kitabu cha historia ya Umoja wa Wanawake wa Katoliki Tanzania. Lakini kwa maelekezo na maongozi ya mababa maaskofu wakatushauri kwamba tukisubirishe ili matukio ya Jubilee yaingie kwenye kitabu ndipo tukichapishe. Kwa sababu hiyo basi tuliondoa lile ombi la kuzindua kitabu, na baadaye kitabu hicho kilikamilishwa toka mwaka jana, na ndio tukaona ni vyema yule ambaye tulikuwa tumemwomba akizindue, kwa kuwa hakikukamilisha kwa wakati ule, basi tumpelekee kama zawadi. Aone nini kilichopo ndani ya kitabu, ni nini tunafanya, nini malengo yetu ya mbeleni. Of course mengi tulimweleza siku ya Jubilee, lakini tukatamani walau nakala hii ya kitabu iwepo mezani pake na aendelee kutukumbuka. Kwa hiyo kitabu hiki ni historia ya toka umoja ulipoanzishwa mwaka 1972. Kitabu hiki kinatoa historia ya wale wote waliokuwa waasisi. Na kwa namna ya pekee pengine kuna mmoja wao ambaye alikuwa mwenyekiti kwa muda mrefu sana, bahati mbaya ametangulia mbele za haki, Mama Benedetta Kunambi. Alikuwa pia kwa wakati mmoja mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake Tanzania. Kwa hiyo hakuwa tu kwenye kanisa, alikuwa kwenye kanisa na kwenye siasa pia. Yeye alitwaliwa tarehe 15 mwezi wa 8 1996, akapumzishwa kwa heshima zote za kanisa. Lakini kati ya wale waasisi pia tuna mmoja ambaye bado yuko hai, mweka hazina wetu wa kwanza Mama Crescencia Jahari, anatoka Same, yupo hai na ni WAWATA kindakindaki mpaka leo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Kwa mengi yamo humu ndani, ni nini tunafanya na ni nini tunategemea kufanya kwa siku za usoni. Na kwa namna pekee pia niseme imekuwa ni labda ni bahati kwamba tumekuja kwenye wizara yako. Utakumbuka tumewahi kuwa na wewe kwenye tukio linalohusu wanawake wa Katoliki na of course wanawake wanaosukumizwa pembezoni. Kwa niseme pia kati ya vipaumbele tulivyokuwa navyo na ambao pia kitaonekana kwenye hiki kitabu ni wajibu wetu wa kuboresha maisha ya wale wanawake wanaopitia changamoto za unyanyasaji na ubaguzi. Na of course katika mpango kazi wetu wa miaka 4 mbele, Hiyo ni moja ya ajenda kwamba tunahitaji kwanza kuwatambua, pili kusikiliza kilio chao cha moyoni, lakini tatu kutafuta namna ya kutembea nao na kuboresha maisha yao. Kwa hiyo tutaomba tukukabidhi kitabu hiki kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, tukiamini kwamba kitamfikia. Pamoja na hiki kitabu kimoja kuna nakala 30 na mikoba hii michache kama ishara tu ya kile kazi za mikono za Umoja wa Wanawake wa Katoliki Tanzania. Asante sana Mheshimiwa.
Nakushukuru sana.
Asante sana. Oh.
Asante sana.
Asante sana, asante sana.
Nakushukuru sana kiongozi wa msafara huu Avelina Tenga, pamoja na wote mlioambatana nao kuja kuleta ujumbe huu ambao unatakiwa kufika kwa Dr.
Ndiyo, ndiyo.
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi nakiri kupokea ujumbe huu na kupokea kusudi lenu kwamba ilikuwa mumkabidhi Mheshimiwa Rais kitabu hiki chenye historia ya Umoja wa Wanawake Katoliki. Na mimi nimepata fursa nzuri kama waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum kupewa jukumu hili. Ni heshima kubwa kupokea kitabu hiki cha kihistoria. Niseme nitafikisha, na kwa kutambua umoja huu mkubwa wa wanawake ambao majukumu wanayoyafanya pia ni yale ambayo yanaendana na serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo yako chini ya wizara yetu. Milango ya wizara iko wazi. Karibuni sana kwa ushirikiano. Kuna program nyingi tunazitekeleza ambazo na nyinyi mnazitekeleza. Yale mnayoyatekeleza, tukipata taarifa zake tunajumlisha au kujumuisha kwenye taarifa zetu, na taarifa yetu kubwa tunaitoa bungeni tunapowasilisha hotuba zetu za bajeti, maana tunasoma kwamba katika mafanikio yale ambayo tunakuwa tumefikia, wadau wengine ni pamoja na nyinyi ambao takwimu zake tunakuwa tumeziunganisha pamoja na za kwetu. Hivyo kwa haya machache nawashukuru sana na wapongeza kwa niaba ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawakaribisha sana kufanya kazi na serikali hii, kwa sababu malengo ya serikali ndio malengo yanayotekelezwa na wadau wa maendeleo, ikiwepo nyinyi Jumuiya ya Wanawake wa Katoliki. Lakini historia kubwa iliyoko humu, tumewataja hapa, wengine wametangulia mbele ya haki, wengine bado wapo, ni historia ya kishujaa inayowatia hamasa wanawake wengine wote wa makundi mbalimbali, kwenye imani mbalimbali pia, kwamba wanao wajibu katika maendeleo na ustawi wa jamii kuweka nguvu yao, baraka zao na mikono yao, hasa mama kama mchezaji mahiri katika timu ya familia, akimsaidia baba ambaye ni kichwa cha familia kuleta maendeleo ya familia, na maendeleo ya familia nyingi basi ndio maendeleo ya taifa kwa ujumla. Asanteni na Mungu awabariki. Nimepokea na nitawasilisha.
Amina. Asante.
Asante sana, asante sana Dokta.
Mungu awabariki.
Asante.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana chipukizi wetu.
Asante.
Asante sana mama.
Asante.
Nashukuru sana. Picha Nadhani
Tunaomba picha.
Pamoja na hiyo pia tuna zawadi nyingine ambayo kumbukumbu kwa mama tulikuwa nayo
picha. Okay. Tuketi.
Asante kwa kutembea na
kwenye miaka 50
itaziba sura ya
wakati aliposhiriki miaka 50.
Yeah. Yeah, ndio ilikuwa hapa eh.
Hey.
Nishike.
Yes. Mradi tu tusizibe sura ya mheshimiwa.
Good. Beautiful. Pendeza sana. Mashallah na uchoraji.
Kwa mheshimiwa ndio alishiriki kwenye ile miaka 50.
Aliketi
Hapa ndio ilikuwa miaka 50.
Uwanja wa Taifa.
na jubilei yetu hii hapa.
Jubilee yenyewe. Ah. Good. Asante sana.
Asante sana.
Zimefika Chantal.
Asante.
Hii iweke inafika sasa hivi.
Oh.
Leo. Hii ndio ifike sasa hivi.
Ikichelewa unaweza kaingia kwa ndoa.
Sasa kwa kuwa umetukumbusha mengi mazuri ambayo tunafanya. Na vikapu vyetu vyenye kuonyesha sura ya mwanamke shujaa wa Afrika.
Mwenyekiti, unaweza uka shake hands kwamba.
Asante sana, asante sana, nashukuru sana sana kwa muda wako. Asante. Ni zawadi kwetu, tutawasalimu.
Kwa maana wanabeba wanawake wengi nyuma, na tukiangalia sasa hivi kwenye jamii yetu tuna changamoto kubwa sana ya malezi, kuna masuala ya ukatili yanaendelea. Una ujumbe gani ambao unautoa kwa wanawake, si kwa WAWATA tu, hata wanawake wengine katika kushiriki kikamilifu kwenye swala zima la malezi ili tuwe na jamii salama ambayo itakuwa salama kwa wanawake, salama kwa watoto pia?
Asante sana. Kama tunavyofahamu, mwanamke ndiyo katika sehemu kubwa anashiriki katika mpango wa malezi na makuzi yeye mwenyewe kama mama, kwa sababu kuanzia tumboni kwake anapobeba huyo mtoto, zile siku 1000 za maisha ya mtoto kwa awamu ya kwanza ya umri wake yuko na mama. Tunaanza kuhesabia tumboni mpaka anazaliwa, anaponyonyeshwa, mpaka anapokwenda kwenye umri wa miaka ya awali. Kwa hiyo mama ni mchezaji mzuri, kiungo mahiri sana kwenye kuhakikisha anao uelewa wa kutosha kwamba amebeba nini. Japo baba yuko karibu naye kipindi chote, lakini mama akielewa zaidi, baba ni rahisi zaidi kuelewa, kwa sababu katika mapito ya mtoto kwenye umri huo wa siku 1000 za awali, miezi 9 yuko tumboni mwa mamake. Mama anaishije? Ana ufahamu gani? Ale nini? Asile nini? Asifanye mambo gani? Afanye mambo gani? Ili mtoto atakayetokea mle tumboni kwake tayari awe yuko vizuri. Amnyonyesheje ile miezi 6 bila kumlisha kitu chochote? Ni elimu ambayo inamhusu mama kama mama. Lakini sasa mama akielewa, baba ataelewa, kwa sababu mama halei peke yake, kipindi chote huko yuko na baba. Anaweza akawa ni mzazi mwenzake, anaweza akawa ni baba ambaye moja kwa moja wako kwenye ndoa. Wote hawa wanahusika kumvusha huyu mtoto. Kwa hiyo pandikizi za fikra za mtoto atakuwaje akikua inategemea maneno ambayo wazazi wanamwambia huyu mtoto, kwa sababu tunasema ubongo wa mtoto unakuwa kwa 90% akiwa na miaka 0, tunaanza kuhesabia 0 kule mpaka miaka 8. Yaani kama unatengeneza nyumba hapo na umeshamaliza. Huku baada ya miaka 8 ni finishing tu, lakini msingi wake ni kuanzia miaka 0 mpaka miaka 8. Sasa mama anamtamkia nini mtoto? Mama anamwambia nini mtoto? Mama anamsimulia nini mtoto? Watoto wengine wanakabidhiwa kwa bibi, mama akiwa hayuko. Bibi anazungumza nini na huyo mtoto? Ndio unatengeneza katili hapo, au unatengeneza mtu ambaye atakuwa na roho ya uchamungu na hofu ya Mungu tangia yuko mdogo. Kwa hiyo unaweza ukaona mama huyu katika nchi zetu hizi za Afrika, ambapo yeye asilimia kubwa ya muda ndio yuko na mtoto, lazima tumwandae vizuri. Baba ndio lazima tumwandae vizuri, lakini mama aandaliwe vizuri zaidi zaidi zaidi, kwa sababu maisha yetu yanatuonyesha kabisa kwamba muda mwingi mtoto katika umri wa awali anakuwa na mama. Kwa hiyo taasisi hii ya WAWATA pamoja na taasisi zingine zote zenye wanawake, sisi kama serikali tunazitegemea kuwa ni msingi wa kutuvusha kwenye masuala haya ambayo yanatuletea changamoto: ukosefu wa maadili, mmomonyoko wa maadili, ukatili wa kijinsia na kwa watoto. Inategemea huyu mtoto kwenye malezi na makuzi yake miaka 0 mpaka 8. Alilishwa nini? Chakula cha kiroho, chakula cha akili kilikaaje? Uelewa wa mama ni muhimu sana. Kwa hiyo wanawake wote tushirikiane, kwa sababu hata baba huyu kesho tunayesema wanaume wamekuwa wakatili sana, Alikuwa mtoto wetu huku awali, alikuwa mtoto wetu, tusisahau hilo. Tulimfundisha nini? Tulimsimulia nini? Tulimuingizia imani gani ya hofu gani? Mtoto mdogo ana miaka 5, ana miaka 8, shaanza kuogopa ushirikina. Aliambiwa na nani? Mtoto mdogo wa miaka midogo ameshaanza kuwa na mawazo ya udokozi, anataka kuiba, anakuwa na hasira, amejaa jazba. Aliambiwa na nani? Kwa sababu anapozaliwa ubongo wake unakuwa uko safi sana. Kwa hiyo wanawake wenzetu, tunayo kazi ya ziada kumwandaa mwanamke wa kesho, kumwandaa mwanamume wa kesho, kwa sababu vinaanza na sisi. Lakini haimaanishi wababa hawana nafasi, wababa huwa tuko nao katika mazingira yetu haya. Baba ni kiongozi wa familia, abebe jukumu lake yeye kama kiongozi wa familia, kama rais wa familia. Ana mpango gani? Ana mkakati gani wa kuifanya familia yake, mtoto wake, mke wake, mzazi mwenzie wasiwe changamoto katika dunia ya leo, wawe baraka, wawe faraja na wawe amani. Baba na mama ni wamoja, lakini mama una nafasi yako ya pekee sana Mungu amekupa. Simama katika nafasi yako. Karibu kwenye serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ameunda Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Ustawi wa Jamii, masuala ya wanawake na watoto pamoja na wazee. Tushirikiane. Peke yetu hatuwezi, tunategemea nguzo ya taasisi za kifamilia kama hizi. Asanteni sana.
Na samahani, tumekuwa pia tukifuatilia hata mitandao ya kijamii na tumekuwa tukikuona ukikemea hivi vitu, na leo WAWATA ambao ni wanawake kutoka kanisa Katoliki wamekuja hapa kwako. Sasa wewe kama ambaye ni waziri mwenye ambaye unashughulikia hayo masuala, kuna mipango gani pamoja na serikali nzima sasa kuhakikisha labda taasisi za kidini zinashirikiana vizuri na serikali ili kuweza kuzuia huo mmomonyoko na mipango mbalimbali ili kuwaweka sasa watoto wetu salama?
Asante sana kwa swali zuri. Mipango ipo na mipango mizuri sana, na mipango hii imekuwa ikiandaliwa katika nyakati tofauti tofauti, na sasa mwaka huu Mei 15 mwaka 2024 tumezindua mpango kazi wa taifa wa wadau wote unaolenga kupambana kutokomeza ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Katika mpango huu utakaochukua miaka 5 kutoka mwaka 2024-25 unakwenda mpaka 2028-29, umejikita kuhakikisha familia ni kitovu cha maendeleo na ustawi wa jamii kule kwenye ngazi ya msingi kwenye jamii. Tukisema hivyo tunamaanisha kijiji, tunamaanisha mtaa, tunamaanisha kata. Tumeelekeza ziundwe kamati za kutokomeza huu ukatili kwa wanawake, ukatili wa kijinsia na kwa watoto. Katika hizo kamati, ukiacha maafisa wa serikali ambao wanatoka wizara mbalimbali washirika kwenye mapambano haya, mathalan Wizara ya Maendeleo ya Jamii ni maafisa ustawi wa jamii na maafisa maendeleo ya jamii. Tuna Wizara ya Elimu, maafisa elimu. Tuna Wizara ya Afya, watu wa afya. Tuna Wizara ya Mambo ya Ndani, hawa ni polisi, mpaka kwenye jamii tuna polisi jamii kule. Lakini pia tuna Wizara ya Katiba na Sheria na wizara zinginezo. Sasa kwa upande wa jamii, pia wanajamii ni washirika katika hizi kamati. Nikianza na viongozi wa dini wenyewe wako mle. Kwa hiyo ukienda kwenye kijiji kile kuna mwakilishi wa dini anayeingia kwenye hiyo kamati. Lakini kuna mwakilishi wa makundi ya wanawake anayeingia kwenye hiyo kamati. Lakini kuna mwakilishi wa makundi ya vijana, tumemwona chipukizi hapa, anaingia kwenye hiyo kamati. Lakini makundi ya watoto yanaingia kwenye kamati hiyo.
Lakini makundi ya wenye ulemavu yanaingia kwenye kamati hiyo. Kwenye jamii yetu huwa tunasema tuna watu maarufu, hawa wanaingia kwenye kamati hiyo. Umaarufu sasa unakuwa ni nini kama sio sasa kubeba ajenda ya kupambana kutokomeza mmomonyoko wa maadili na ukatili wa kijinsia na kwa watoto. Kwa hiyo unaweza kuona hii timu yote hii ambayo inaongozwa na kiongozi wa serikali ya mtaa ule na kiongozi wa serikali ya kijiji kile, kiongozi wa serikali ya kata ile, mpaka kwenye halmashauri, mpaka kwenye mkoa. Sasa mkakati huu ni swala moja kuuandika, ni swala moja walengwa kuupokea, kuusoma, kuusikiliza na kuhoji utekelezaji wake, kwamba sisi ni WAWATA, tupo kwenye mtaa huu, tupo kwenye kijiji hiki, tupo kwenye kata hii. Tunataka kujua nafasi yetu katika ule mkakati uliozinduliwa mwaka huu Mei 2024. Sisi mbona hatuambiwi? Sisi tuko kwenye sehemu ipi? Waziri kujibu hoja mitandaoni ni sehemu ya uwajibikaji wa huduma yangu ya kiwaziri. Lakini sasa kuna maswali yanaulizwa mtandaoni, unauliza sasa, kwani hawafuatiliagi taarifa za habari tunazozitoa wakati wa uzinduzi mbalimbali? Nitoe wito kwa jamii, maswali mengi ambayo naulizwa tayari yanakuwa yana majibu, yalishatolewa. Wafuatilie kurasa za serikali, kurasa za wizara yao ya maendeleo ya jamii, kurasa ya ofisi ya Rais Ikulu, kurasa za ofisi ya makamu wa rais, kurasa za waziri mkuu, kurasa za naibu waziri mkuu na mawaziri mbalimbali. Mikakati tunayo ya kutosha, tena mizuri, tena inapendeza. Changamoto, wafuatiliaji wa taarifa zetu inawafikia? Hivyo basi, katika kuongeza wigo wa kufikisha taarifa hizi kwenye jamii, WAWATA ni waombe tushirikiane na tarajia kwenye nyumba zenu za ibada, lakini kwenye mtandao wenu wa WAWATA, mkakati huo leo tu utafika kidigitali, na ukurasa tutawapatia ni ukurasa gani, ili wasome waelewe, wabebe haki yao sasa ya kufuatilia, kutoa mchango na kuuliza tunaendaendaje, kwa sababu mitandao hii ya ibada au nyumba za dini imefika mpaka kwenye kila kijiji, kila mkata. Tukipeleka sauti yetu, watu wale maarufu wanaosema mimi ni maarufu wakasema na ajenda hii tunaibeba, kwenye hii timu niliyoisema hapa, wakayazungumza haya mambo, hakika wale waovu na wale wasiojua kwa habari ya mmomonyoko wa maadili, wasiojua majukumu yao, basi wataendelea kujua na kuwajibika. Kama wakihitaji usaidizi wa kiroho watafikiwa, kwa sababu wanajulikana, watasogezwa, hofu ya Mungu itaingia, habari za mmomonyoko wa maadili itapungua, lakini watoto wadogo watasogezwa katika hofu ya Mungu, lakini watoto wadogo watasikia matamasha mbalimbali yanayotengenezwa, wataendelea kufunguka kuliko kusubiri maadhimisho tu ya serikali, ambapo si ajabu watu wengi wanaweza kaa hawasikii au waziri tu anafundisha online. Kwa hiyo nyinyi ni daraja la kutufanya tuwafikie walio wengi, kila kijiji, kila mtaa na kila kata, na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikaenda mbele. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asanteni kunisikiliza.